Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Heshima zote na taadhima zote, nataka nimkaribishe Sheikh Yusuf Diwani. Kama kawaida tunapowakaribisha madaktari mashekhe wakubwa hawa, hatuwakaribishi kibubububu, lazima tuwape heshima. Mimi nataka sote tukunje ngumi sote, alafu mwangalie na mwenzako, na nyinyi wanaomwangalie mwenzako. Ukimwona ambaye hajakunja ngumi, kwa elimu ambayo mimi amenifundisha Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, nikiwa nasoma na mwalimu wangu Juma Kalinga, tunajua ukimwona mtu hajakunja ngumi basi mwangalie mara mbili mbili, alafu mwambie Sheikh Kalinga atamfanyia kazi. Kwa nini? Mambo mawili. Akikataa kukunja ngumi, anawezekana akawa na roho mbaya au ana kisokoro kwinyo, au kwamba anaweza akawa mchawi huyu. Sio sana nimesema kwamba anaweza akawa mchawi. Sasa angalia, mwangalie mwenzako asiyekunja ngumi, anaweza akawa ndio yeye huyu. Aya, kunja ngumi, kohoa kidogo. Hiyo nimefuta hiyo. Abul Qasim hajasikia kule wala Sheikh Kalinga hajasikia hiyo. Mimi sitaki ya kinafiki nafiki, nataka ile ya ukweli ile, ili watu wajue kwamba leo kweli linakwenda kufanyika jambo kubwa ambalo halikuwahi kufanyika, na leo mtapata faida kubwa. Tuseme inshallah. Aya, na ukishakunja ngumi kama kawaida yetu, nikisema takbir, unapeleka ngumi wapi? Hiyo ndio kawaida yetu. Usipeleke mbele kwa sababu matatizo yameshawahi kutokea. Unapopeleka mbele unaweza ukamtwanga mwenzako gumi la mgongo hapo. Sasa baada ya dua ukazuka ugomvi hapo, alafu ile gumi la mgongo yawa anageuka hivi, mnaonana, mama mwenye nyumba wako, shosti, unahama, utahama. Aya, kunja ngumi, kohoa kidogo. Mashekhe hapo, kohoa kidogo. Namna hiyo, kohoa tena, kohoa tena. Takbir, takbir, sallallahu ala Muhammad. Naomba wote tutulie, tukae kimya kabisa, kimya. Hata kama ulikuwa una chati, acha kuchati. Dokta Mwamba Sheikh Yusuf wa Diwani Al-Ghazali, muda huu Sheikh wasaani wako, naomba wote tukae kimya, tusikilize kwa umakini yale ambayo Sheikh atatueleza. Tuseme inshallah. Daktari, Al-Alama Mukhtar Muadham, fala tafadhal inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayatihi afidata as-sadiqina fa askana fiha widada wa harasa sharaira almu'minina fatarada anha shaitana wazada. Alhakimu alladhi rafa'a as-samaa bighairi amad wa askana al-arda ala al-ma'i wa mahad. Almunazzahu 'ani as-sahibati wal-walidi wal-walad. Alghaniyu falam yahtaj ila ahad. Wasaqa man arada karamatahu faalhamahu ar-rashad wa ayqadhahu bihusni nadharihi fatadhakkara ma'ad wa tawallahu bir'ayatihi fa'atahu amalahu wa asad wa ashkuruhu ala ihsanihi alladhi la nuhsihi adada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alhadi ila sabili saad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi walladhina awdaha Allahu bihi hujjati ad-din wa ahkam al-ibad. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye aliyesema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, mtume ambaye aliyosema bakhili ni mtu ambaye akisikia mtume anatajwa yeye hana mpango wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo mtume ambaye alisema bakhili hawezi kuiona hata kusikia harufu ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani yu tayari kuwa bakhili anaposikia mtume anatajwa yeye hana mpango wa kusema sallallahu alaihi wasallam? Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Naam, na mtume anasema ukimswalia mtume mara moja Allah anakupa daraja, anakupandisha daraja mara 10. Sasa ni vizuri unapomsikia Bwana Mtume anatajwa, mswalie mtume kwa sauti kubwa, kwa sababu hakuna unachopoteza bali unaongeza faida iliyokuwa kubwa kabisa. Semeni insha Allah. Ndugu zangu, katika muhadhara huu, kongamano hili, bila shaka ndani yake kuna faida kubwa zinakwenda kupatikana hapa, na ninaamini masiku ambapo kongamano hili linaendelea hapa, kila mmoja miongoni mwetu bila shaka atatoka hapa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkidhia katika yale anayoyataraji. Tusemeni insha Allah. Mimi sina hata chembe ya wasiwasi katika yatakayofanyika hapa, kwa sababu naamini sote kwa ujumla wetu yetu yanakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Hapa kuna dua inaitwa dua khalkhalatil hawa wa fatqil jawa. Hii ni dua maalum ambayo inapoombwa mahala, hakuna yoyote atakayeondoka hapa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia kila mmoja katika kile ambacho amekiwekea nia, na Mwenyezi Mungu humpa kila mmoja katika yale makasidi yake aliyokusudia, imma bil maqasid au bin nia. Mwenyezi Mungu huyatekeleza majukumu ya kila mmoja katika kile ambacho kila mmoja anakusudia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jipe bishara njema ya kwamba mkutano huu au kongamano hili biidhnillah halitamalizika isipokuwa wewe ya kwako yatakuwa yamekwenda kufanikiwa biidhnillah. Semeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Ambaye hatofanikiwa katika kongamano hili ni yule ambaye katika nafsi yake kuna mashaka na kile kinachofanyika hapa. Ondosha mashaka, bila shaka Allah atajalia kila la kheri. Semeni amin.
Mmoja katika wanavyoni, ukimsoma bwana mkubwa Muhsin Aqil, doktor huyu Muhsin Aqil, yeye anaeleza, anasema unasu inqasama ila thalathati aqsamin, anasema watu wamegawanyika katika makundi matatu. Sikiliza vizuri hapa, ndipo nataka nije nieleze kitu cha msingi sana, na sote tukichukua juhudi za maksudi katika kitu hicho na tukakifanya katika utaratibu uliokuwa bora, bila shaka sisi pamoja na familia zetu tunakwenda kuandika historia mpya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba yetu. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Bwana mkubwa huyu anasema watu wamegawanywa katika makundi matatu. Akasema kundi la kwanza kuna watu wanaitwa almutawakilun. Almutawakilun ni watu ambao kazi yao wao ni kunyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hawana kazi nyingine. Kwa maana yani wewe ukiwa na malaria utanyanyua mikono, Mwenyezi Mungu niponye. Ukiwa unaumwa maradhi kadha utanyanyua mikono, naomba Mwenyezi Mungu niponye. Hili ni kundi la kwanza, naomba ulisikilize vizuri. Na kisha bwana mkubwa huyu akasema hawa mutawakilun laisu ala sawab, hawa ni watu ambao hawapo katika kinachoitwa kupatia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaala likulli shay'in sababa, Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu lazima kiende sambamba na sababu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Kwa sababu hiyo iwe ndiyo sababu ya wewe kuyafikia malengo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiwa na maradhi, unaumwa, kinachotakiwa ni wewe kutafuta dawa inayokwenda sambamba na maradhi yako, lakini wakati huo unasema ya Rabbi jaalia iwe ni sababu ya mimi kuponywa maradhi yanayonisumbua katika hali ya aina moja au nyingine. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliwakuta watu wamekaa msikitini baada ya sala ya subhi. Baada ya kuwa wamekaa pale msikitini, akawauliza mnafanya nini hapa? Wakasema nahnu almutawakilun, sisi tunatawakal kwa Mwenyezi Mungu, atupe hela, atupe mali, atupe tunachotamani, Mwenyezi Mungu atupe tunachotaraji, ndio tumekaa hapa msikitini tunafanya hayo. Basi baada ya kusema hivyo, Sayyiduna Umar akawauliza, baada ya kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, mnazo njia ambazo mnakwenda katika njia hizo katika kufanikiwa? Wakasema tunamwomba tu Mungu na hatuna njia yoyote. Akawaambia antum lastum minal mutawakkilin, nyinyi si katika wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal antum minal mutawakkilin, bali nyinyi ni katika watu wanaomtegea Mwenyezi Mungu. Maana kuna kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumtegea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima uwe na mpango, alafu ndani ya ule mpango unamwomba Mwenyezi Mungu aufanyie wepesi, mambo yako yaende sawa sawa. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya sahali na mambo yatakwenda vizuri. Lakini kundi la pili akasema kuna watu ambao wao adawaun, ni watu ambao kazi yao yeye akipatwa na madhara anachokifanya yeye ni kutazama. Naumwa kichwa, anakwenda pharmacy mathalan, anachukua Panado anatumia. La yatawakkalu ala Allah, yeye hatawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mkubwa huyu akasema pia na huyu amekosea. Kwa sababu gani? Hakuna dawa inayoweza kumponya yoyote katika wanadamu illa bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, ila kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Akasema bwana mkubwa wa haulai laisu ala sawab, na hata hawa ambao wao ni adawaun, ni watu ambao hawapo katika kupatia. Ni mtu ambaye anatawakal kwa Mwenyezi Mungu na anatumia dawa kama sababu iondoshe maradhi yake. Akasema fahaulai ala sawab, hao sasa wamepatia katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni insha Allah. Yani ukiwa na dawa alafu unamuomba Allah, wewe upo katika kupatia, mafanikio yako wewe yatakuwa mepesi zaidi Kuliko yule ambaye anasubiri muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Semeni la ilaha illa Allah. Nasema haya, nataka nikupeni kitu kimoja adhimu sana biidhnillah, kitawafeni nyinyi, na bila shaka kongamano hili kabla halijakwisha, wapo watu watasema alhamdulillahi rabbil alamin. Namwomba Mwenyezi Mungu uwe wewe uliohudhuria hapa, kila yule ambaye amehudhuria hapa ayaseme maneno haya alhamdulillah, kwa kuwa kongamano hili bila shaka litakuwa limemtendea mazuri biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Ndugu zangu, katika dunia yetu ya sasa kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza hapa. Naomba unisikize vizuri, alafu nimalize kwa pointi moja ya msingi sana, alafu liweke kichwani mwako hili jambo, alafu lichukulie hatua biidhnillah. Kwa hatua hizo tutafikia malengo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, dunia sasa imegubikwa na mambo yafuatayo. Katika hatari zaidi kuna vitu vinavyoitwa sihrul fashli wal yasi wal faqri. Ukimsoma bwana mkubwa sahib kitabi al-Badili al-Islami, bwana mkubwa huyu anasema wanadamu wa sasa wamesibiwa, kuna athari na hatari mbaya inayotokana na uchawi, ambao uchawi huo unaweza ukawa ukaleta athari katika afya, na unaweza ukaleta athari katika utendaji wa shughuli zetu, na hata ukaleta athari katika mahusiano baina yetu na wale ambao tunatamani kwao kuwa na mahusiano yaliyokuwa bora kabisa. Ndio akasema i'lam ya akhi, fahamu yewe ndugu yangu, anna sihra, ya kwamba uchawi muqayyadatun bi amri sahiri, kwa kanuni namna ulivyo huwa unaelekezwa na kwenda kufanya kazi kwa amri ya namna ambavyo mchawi alivyouelekeza uchawi huo uje kwako au katika familia yako au kazini kwako na hata nyumbani kwako. Allah atunusuru na atulinde, tusemeni inshallah. Nataka nikupeni njia nyepesi ya kutegua tegua matego haya ya kisihri ya kichawi, tusemeni inshallah. Nani yu tayari? Anasema mimi niko tayari, nataka nijue njia hiyo nikamalize udhia huu katika nyumba yangu na familia yangu, tusemeni inshallah. Naona kama wachache sana eh? Hebu nataka nione mikono, sio kidole. Nani anasema tumpe njia hii akategue tegue haya matego ambayo yamekaa katika majumba yetu, lakini kadhalika katika familia zetu? Nani yuko tayari? Mashaallah, tusemeni la ilaha illallah. Sasa chawi namna ulivyo unakuwa muqayyadun au muqayyadatun bi amri sahiri, unaweza kuelekezwa uje ukulete madhara, lakini kwa amri ya yule mchawi kwa namna alivyouelekeza. Yupo mchawi ana uwezo wa kuelekeza uchawi uje kwako kwa kazi moja tu, kwa ajili ya kudhuru katika sehemu ya moyo wako. Ndio ukimsoma bwana mkubwa Sheikhul Islam, bwana mkubwa Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, yeye anasema anwa'ul masi arba'atun, aina ya namna ambavyo uchawi unaweza kumsibu mwanadamu umegawanywa katika sehemu kuu nne. Sikiza vizuri hapa, alafu nikufundishe njia nyepesi utakwenda kufanya nyumbani, alafu utaona mafanikio. Hili kongamano ni muhimu sana kwa ajili yako na familia yako, kwa ajili yako na jamii inayokuzunguka. Tusemeni insha Allah. Wanasema uchawi umegawanywa katika sehemu ngapi? Nne. Sehemu ya kwanza akasema kuna masun kulli, masun juz'iyun, masun kulliyun, masun aridu na masun daimu. Akasema kuna uchawi unaitwa masun kulli, yani uchawi ambao usahiri akiuelekeza uje kwako, basi unakuja unadhuru katika sehemu ya mwili mzima. Kuna watu hapa miili yao kila sehemu katika kiungo chake ukimuuliza ina shida. Kweli si kweli? Asihru muqayyadu bi amri sahiri, uchawi unaelekezwa kwa amri ya mchawi uje udhuru mwili mzima katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kuna wakati uchawi unakuwa muqayyada, unaelekezwa uje udhuru katika familia nzima. Ndio utaona mtu ana watoto watatu, ana watoto sita, ana watoto saba, wallahi maisha yao yanashangaza. Kila mtoto ukimwangalia hana tofauti na alivyo mwingine katika mazingira kama haya.
Kwa hiyo unakuta mambo yanakwenda katika taratibu za namna hiyo. Lakini hivi ni kweli kabisa watoto wote hawa sita au saba wamesoma vizuri kabisa, lakini kadhalika wana CV nzuri katika masomo yao, wote hali yao iwe ya aina moja. Bila shaka kuna sihrun muqayyadatun bi amri sahiri, kuna uchawi ulioelekezwa kwa amri ya mchawi uje ulete madhara katika familia hiyo. Watoto wanasumbuka, kama wale ambao walitakiwa kuolewa hawaolewi, waliotakiwa kuoa hawana mbele wala nyuma, alafu wewe umekaa unasema ndio Mwenyezi Mungu amenijalia familia yangu iwe hivi. Hapana, si kweli. Hapa kuna mambo ambayo yamefanyika, na insha Allah nami nitakuelekezeni leo biidhnillah namna ya kutegua tegua matego haya. Tusemeni insha Allah. Yaani uwe na watoto sita wote hali zao zinafanana, alafu unaona eti ndio Mwenyezi Mungu kakadiria hivyo. Sio kweli, si kweli kabisa ndugu zangu. Kwa hiyo asihru muqayyadatun bi amri sahir, uchawi namna ulivyo huwa unaelekezwa kwa amri ya mchawi, nini uende ukalete madhara ya aina gani katika familia fulani. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo hawaoi katika familia hiyo wala hawaolewi, lakini kuna watu wapo katika namna hiyo hawana wanachofanya katika biashara au kazi ya aina yote. Ndivyo sivyo? Asihru muqayyadatun bi amri sahir, uchawi umeelekezwa kwa amri ya mchawi ukaharibu biashara, ukaharibu shughuli zako, basi mnajikuta ni watu ambao mnafanya juhudi kubwa, mafanikio hakuna. Sasa leo tutaelekezana hapa namna ya kutegua tegua matego haya. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya pili wakasema kuna masun juz'iyun. Kuna mtu anaweza kusibiwa na athari za uchawi lakini sehemu fulani tu. Mathalan, uchawi umeelekezwa na mchawi uje katika nyumba yako, hakuna maelewano na mumeo mpaka mtakufa. Ni hivyo, kila siku ni migogoro. Alafu ukitazama migogoro yenyewe haina maana, haina sababu, yani vitu vya namna hiyo. Sasa insha Allah leo tunakwenda kutegua tegua majambo hayo, tusemeni insha Allah. Hii ndio inaitwa masun juz'i, yani kusibiwa sehemu fulani katika sihiri hiyo, namna ilivyoelekezwa kuja katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna mtu ambaye inawezekana akasibiwa na masun juz'i, yani kusibiwa sehemu fulani kutokana na uchawi, inaweza ikaja ikakita katika sehemu ya moyo wake. Kukawa na mtu yeye kazi yake ana shida ya kuwa na presha ambayo isiyojulikana chanzo chake ni nini, lakini nini? Asihru muqayyadatun bi amri sahiri, ni uchawi unakuwa umeelekezwa kwa amri ya mchawi uje katika njia hizo katika mazingira kama haya. Alafu kuna sihru lazim wa sihru mutaaddi. Ukisikia sihru lazim ni ule uchawi ukikudhuru wewe unabaki kwako, lakini sihru mutaaddi ukikudhuru wewe utakwenda kwa mume, utakwenda kwa watoto na hata jamii unayozunguka nayo. Ndio utaona kuna baadhi ya watu alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu, alipokuwa rafiki na mtu fulani ndipo mambo yake yakaanza kuharibika kuanzia hapo. Alipoolewa na mtu fulani ndipo mambo yake yakaharibika kuanzia hapo. Alipooa mtu fulani ndipo mambo yake yakaharibika kuanzia hapo. Asihru muqayyadatun bi amri sahiri, kuna uchawi umeelekezwa ufanye hayo kwa amri ya mchawi ili kuleta athari na mashakili ya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika mashaka haya. Leo biidhnillah tutaelekezana njia ya kutegua tegua hayo matego. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tena insha Allah. Lakini hili linahitaji watu wenye moyo wa kutosha. Nana nasema mimi naweza, nimeshateseka sana kwa muda mrefu. Tusemeni insha Allah. Wallahi tunaweza na inawezekana. Hili kongamano kabla halijakwisha nyote mtaleta habari njema hapa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tena insha Allah. Aya, sehemu ya tatu kuna kitu kinachoitwa masun al-arid. Kuna mtu inawezekana kawa anasibiwa na athari za uchawi, lakini matukio yake yanakuwa ni yale ya kuzuka kwa nyakati. Nyakati fulani anakuwa yuko sawa mzima, ukifika muda fulani ameharibikiwa, mgonjwa.
Anaumwa, mambo yanaharibika, mipango haiendi, kila anaweka naye miadi, miadi inakuwa haitimii. Hii ni masunaridu, ni kusibiwa na uchawi, lakini yule mchawi ameuelekeza uchawi huo pale penye mafanikio yako, ndipo uje unapiga pale, utajikuta ni mtu ambaye una ahadi nyingi, mafanikio hakuna. Yani kuna mtu anawezekana hata akawa na ahadi na rais, lakini hayafikii malengo. Ana ahadi na mtu bora, ahadi nzuri ambayo ikitimia ahadi hiyo, yeye atakuwa katika hali iliyokuwa bora, haitimii. Kwa nini? Lianna sihra muqayyadatun biamri sahiri, kwa sababu uchawi namna ulivyo umeshaelekezwa ufanye kwa amri ya mchawi, ameuelekeza ufanye mambo ya hali ya aina gani. Sasa inshallah Allah tujalie kila lenye kheri, tusemeni amin. Tusemeni tena amin, tusemeni tena amin. Zipo njia za kutegua matego haya, mafundo ambayo mmefungwa, lakini kadhalika yakawapelekea kuwa ni watu ambao hatufikii katika yale malengo. Sasa tunakwenda kufikia malengo, tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah, tunakwenda sote kufikia malengo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na la mwisho ni masun daim. Kuna mtu amesibiwa na madhara ya uchawi lakini ya kudumu. Kila unapomwona yeye yupo kwenye shida tu, kila unapomwona yeye yupo kwenye mitihani, kila unapomwona yeye yupo katika dhiki tu. Sasa insha Allah biidhnillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri. Tunasema inna fatahna laka fathan mubina. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammadin, tumekufungulia ewe Bwana Mtume Muhammad jiji hili la Makka, lakini kadhalika ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehe au aweze Allah Subhanahu wa Ta'ala kutangaza katika umma na jamii ya kwamba wewe Bwana Mtume hauna madhambi. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, namaliza kwa uchache katika hili, katika hii njia sasa ya kutegua hili tego. Katika pita pita yetu katika nchi mbalimbali, tulifika mahala tukakutana na mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa. Bwana mkubwa huyu yeye ameeleza kwa ufasaha mkubwa uwepo wa mimea ambayo isiyopungua 13, mimea ambayo ni mujarabu sana katika kutegua tegua, kuvunja vunja, kuharibu na hata kuondosha na kumaliza kabisa mashakili ya sihri, kwa maana ya uchawi. Tena uchawi ambao unaomalizwa pia ndani yake ukiwa na sihrul fashli wal yasi wal faqri, kwa maana uchawi ambao unampelekea mwanadamu kuwa ni mtu anayefeli katika kila jambo ambalo ndani yake lau likifanikiwa yeye ni mtu mwingine katika dunia hii. Hiyo ni sihrul fashli, ni mtu anafeli katika majambo yake mara kwa mara. Lakini kuna sihrul yasi, kuna uchawi wa kukata tamaa. Jambo zuri ambalo wewe ungeliendea ukafanikiwa jambo hilo, unakata tamaa mapema, unaliacha, unaanzisha jambo jingine, unakata tamaa tena, unaachana nalo, unaanzisha jingine, unakata tamaa. Hiyo inaitwa ni sihrul yasi, yani ni uchawi unaokupelekea wewe kukata tamaa katika kila jambo. Lakini kadhalika walfaqri, na uchawi unaokufanya wewe kuwa fakiri katika kila jambo. Fanya utakachofanya, wewe umefeli. Fanya utakachofanya, akiendi sawa. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna mimea 13 ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameijalia. Hiyo ni mujarabu sana sana biidhnillah katika kutegua tegua matego ya kichawi, katika kutegua tegua matego ya nuksi na mabalaa na mikosi, katika kutegua tegua matego ya kila namna, ikiwemo masuala ya kishaitani na hata mambo ya hali ya kawaida. Lakini mimea hii Ni mikali sana katika utendaji wake, lakini mimea hii ina utendaji wa haraka katika majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ilitokea katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, tusemeni la ilaha illa Allah. Ilitokea katika zama za Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam mambo ambayo yaliyopelekea biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutumika mimea hii, na ikawa ni chanzo cha watu kunusurika na mabalaa hatari ambayo vyanzo vyake ni maradhi. Ima inawezekana yakawa yanafahamika kwa duru za kimaarifa, na ima inawezekana yasifahamike katika duru za kimaarifa, lakini kupitia mimea 13 biidhnillah imefanya kazi bora kabisa ya kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah, na mitego ya kichawi ikateguka kwa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ndani ya mimea hiyo kuna mmea ambao unaitwa an-nakhilul mashi. An-nakhilul mashi ni aina ya mmea ambao bila shaka unaitwa ni mtende unaotembea. Mtende unaotembea. Kwa nini unatembea mtende huu? Maana yake duru za kimaarifa zimebaini ya kwamba kanuni ya mizizi ya mtende huo huwa inakuwa juu. Yaani mti unaanza kuotea kiasi cha juu hivi, mizizi yake inakuwa inakwenda chini. Wakati inapokwenda chini mizizi ile huwa ina tabia ya kutafuta mwangaza au ile ashiau shams, kwa maana mionzi ya jua mahala ilipo. Kwa hiyo pindi ambapo kama itakuwa mahala ilipo kuna kimvuli, basi mizizi ile huwa inatembea na kufanya mti ile kumove kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Unaitwa an-nakhlatul mashia, yani ni mtende au mti ambao wenye tabia ya kutembea. Tusemeni la ilaha illa Allah. Nini maana ya kutembea? Kutembea maana yake ni wewe hapo ulipo umefeli katika majambo yako, piga hatua kuyaendea mafanikio yako biidhnillah. Semeni insha Allah. Mimi naamini sote tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Sote kwa ujumla wetu tuweke nia, tuwe na yakini na dhati kabisa biidhnillah, kheri inakwenda kupatikana. Lakini kama mtasema tuifanye hiyo muipate, tunaweza kufanya hivyo na nyinyi mkaipata. Tusemeni insha Allah. Nani yuko tayari anasema mimi nataka nipige hatua kuyaendea mafanikio yangu? An-nakhlatul mashia, yani mti ambao unaotembea, ni moja katika mimea inapatikana katika mjumuiko iliyopatikana katika hiyo mjumuiko wa mimea 13. Tusemeni insha Allah. Basi tutaongea na al-akhi Sheikh Kalinga hapa, yeye atatuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tutaweza basi inshallah, ili muweze kupata. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Lakini kadhalika kuna mmea ambao unaokula nyama. Nani kawahi kusikia hayo? Mmea unaokula nini? Kuna miti inaishi kwa kula nyama. Kuna watu wanashangaa, wanaona hii nini tena? Anasema miti ya kichawi. Hiyo ndio miti inayotegua athari na mashakili ya sihria. Yani ni mimea ambayo inaishi katika hali ya namna hiyo, yani inataka protini nyingi ili iweze kuwa hai. Sasa akipita katika mimea hiyo, iwe ni mdudu au chura au panya, mimea ile namna ilivyo inamkamata yule mnyama au yule mdudu, alafu inamfinya vizuri kabisa, alafu inanyonya ile protini kama majimaji yanayopatikana kwa yule mnyama. Miti hiyo au mimea hiyo inabaki kuwa hai katika hali ya aina moja au nyingine. Moja katika mimea ambayo iliyochanganywa katika mjumuiko wa miti 13 ambayo ni mujarrab katika kutegua tegua yale matego ya kichawi biidhnillah. Kuna watu wanakula nyama sana wakiwa wamelala, ni kweli sio kweli? Wengine wanakula wali sana wakiwa wamelala, kweli si kweli? Lakini wengine wanafanya matukio ya ajabu ajabu wakiwa wamelala, kweli si kweli? Twendeni tukamalize mashakili haya biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Na ndio maana mjumuiko wa mimea hii 13 ikaitwa zilzala. Watu wa sarfa wanaelewa, hii inaitwa fi'lul mutabiq.
Almutabiq maana yake ni kile kitendo ambacho kinakuwa lamu yake ya mwanzo na lamu ya pili min jinsi wahid, na faul kalima na ainul kalima na lamul kalima inakuwa min jinsi wahid. Zalzala, yani hiyo ukisikia zilzala maana yake ni mtetemeko wa ardhi, yani mjumuiko wa miti hii 13 imepewa jina la kuwa ni zilzala kwa sababu inamaliza na kufagia matatizo yote ya kisihri biidhnillah. Semeni inshallah. Sasa wanasema zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzala. Watu wa sarfa wanaelewa pakisemwa maneno ya namna hiyo. Zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzala. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa hii ni zilzala ambayo itapita na machawi ya kila namna ambayo yamewadhuru katika hali ya aina moja au nyingine. Hii itakwenda kutegua tegua, kufungua fungua, kuondosha, kuvunja vunja matego yote ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale wenye nuksi na mikosi iliyoandama, hapa ndipo mahala mujarrab. Tusemeni insha Allah. Sasa vuta picha hapa, kuna khalkhalatul hawa, dua maalumu hiyo, alafu hapa kuna zilzala. Wewe unapaonaje hapo? Wallahi hakuna mchawi atakayebaki na kuleta athari katika hali za namna hii. Tusemeni insha Allah. Mimi binafsi sina hata chembe ya wasiwasi katika atakayofanyika hapa, kwa sababu naamini sote tunakwenda kufanikiwa biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Allah ni mjuzi katika hili. Kwa hiyo insha Allah tutakwambieni, ikiwa nyote mmesema insha Allah tunahitaji, tunaweza, na insha Allah tunahitaji majambo haya yaweze kumalizika, basi mambo yanawezekana biidhnillah. Ndani ya mimea hiyo nimetaja mimea miwili tu, lakini inshallah biidhnillah. Haya, shekhe anasema kuna jambo lenyewe ndio hili. Huu ndio mjumuiko wa mimea hiyo. Zilzala, zalzala, yuzalzilu zalzalatan wa zilzala. Hii ni mujarrab, na ukinywa utasikia habari yake, na ukioga pia utasikia habari yake. Lakini kwa leo nafikiri itakuwa hakuna, bali tutajiandaa kwa siku nyingine. Tutajiandaa kwa siku nyingine, kwa sababu hii kitu hatari. Kuna watu hapa, iko moja tu hapa, asinifate mtu asimfate mtu pale. Kwa hiyo hii sasa ni hatari sana. Wala msiwe na shaka, mtaambiwa ni mjumuiko wa mimea 10 na ngapi? 13. Ndani yake kuna nakhlatul mashia, mmea ambao una tabia ya kutembea, lakini ndani yake kuna mimea ambayo ina tabia ya kula nyama. Yani hii ni hatari. Sasa humu kuna watu wana ndoto za namna hiyo, wanakula nyama. Kuna watu wameharibiwa maisha yao kwa kuwa hayana mafanikio katika kila hatua. Kuna watu wametiwa maradhi ya kila namna. Kuna watu wameharibiwa mahusiano yao, lakini kadhalika kuna watu wameharibiwa kazi zao. Hii ni mujarrab sana. Inshallah biidhnillah tutakwambieni taratibu zake namna zilivyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, Nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.